Kabla mambo yote tupate ombi. Mtakatifu Mungu uliye juu ishiye milele, tunakushukuru na kulicha jina lako masaa haya matakatifu ya Sabato yako takatifu, tunapojihudhurisha mbele zako na kusitakasa nia na mioyo yetu mbele zako, ili Roho wako Mtakatifu akapate kutuongoza katika kweli yako yote, na tukafurahi katika kweli hiyo. Na kusihi uwe pamoja nasi pamoja na wote wanaosikia katika vyombo mbalimbali. Uwepo wako ukapate kuwa pamoja nasi mwanzo hata mwisho, ni katika Kristo Yesu ndiye Bwana na Mwokozi. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tunaambiwe tuwe tayari wakati wote, muda unaofaa na usiofaa kwa kazi yake Kristo Yesu. Kwa hiyo nimepata mwaliko wa kusimamia mada ya kuhusiana na chakula. Bwana Yesu asifiwe. Chakula. Chakula ni nini? Maana mimi sipendagi sana niongee, japokuwa nitakuwa na msomaji yupo. Msomaji, nipatie Hesabu 22 mstari wa 18. Ili fungu pia mwalimu mmoja nalipenda sana. Tutaanzia na hilo kuweka msingi wa mada ili twende vizuri. Bwana Yesu asifiwe.
Hesabu 22:8
Hesabu 22 mstari wake wa 18.
na 18. Anasema, basi sasa nawasihi kaeni hapa tena tena usiku huu, nipate kujua Bwana atakaloniambia zaidi.
Ndio.
Samahani, nimesema 19. Hesabu 22:18.
Naam.
Balaamu akajibu akamwambia watumishi wa Balaki, kama Balaki angenipa nyumba yake imejaa fedha na dhahabu, siwezi kupita mpaka wa neno la Bwana wa Bwana Mungu wangu kulipunguza au kuliongeza.
Naam. Sawa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Muktasari wangu katika somo la vyakula. Balaam anasema hatovuka mpaka wa neno. Kumbe kuna mipaka si ya viwanja tu. Lakini hata Mungu alipoumba mbingu na nchi aliwekea bahari mpaka isivuke, si ndio? Kwa hiyo kumbe pia kuna mpaka katika neno, si ndio? Kwamba kutokuvuka, kulizidisha ama kulipunguza. Kwa hiyo kama Mungu ni muasisi na ni muumbaji mtakatifu sana asiyeweza kuelezeka akamalizika, je, aliweka utaratibu upi katika tasnia yake? Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaposoma, hebu nisomee pia Wakorinto wa kwanza 14.
Wakorinto wa kwanza 14
Mstari wa 32 na 33, alafu utaruka mstari na wa 40. Haraka kidogo.
32, 33 na anaenda 40, ndio? Anasema Wakorinto wa kwanza 14:32. Anasema hivi,
Naam.
na roho za manabii huwatii manabii,
Naam. Roho wa manabii huwatii manabii. Twende.
kwa maana Mungu sio Mungu wa machafuko, bali wa amani.
Ndio.
Vile vile kama ilivyo katika makanisa yote ya watakatifu.
Ndio. Ndio.
Wanawake wanyama, anasema 40.
Yaani ni Korinto wa kwanza 14 32 na 33 mstari.
Ndio.
Alafu utaenda na mstari wa 40.
Anasema 40, lakini mambo yote na yatendeke kwa uzuri na kwa utaratibu.
Naam. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo kuna utaratibu pia mbele ya nani? Ya Mungu.
Ya Mungu.
Sasa tuangalie utaratibu wa Mungu ni upi tangu uumbaji. Mwanzo 1.
Mwanzo 1 mstari wa kwanza
Mwanzo 1 mstari wa 29 na 30.
anasema, Mungu akasema, tazama nimewapa kila mche utoao mbegu ulio juu ya uso wa nchi yote pia, na kila mti ambao matunda yake yana mbegu, vitakuwa ndivyo chakula chenu.
Naam. Naam. Ndio. Ndio. Kwa hiyo Mungu aliumba mbingu na nchi, mwanadamu aliumbwa katika siku ya sita, si ndio?
Ndiyo.
Lakini alipomalizika mwanadamu kuumbwa, anapewa formula ya nini? Ya ulaji. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama ukienda hotelini kuna manyu ya chakula. Kwa hiyo mwanadamu alipomalizika kuumbwa siku ya sita, katika siku hiyo Mungu anampatia menyu ya ulaji katika sayari dunia hii. Kwa hiyo aliyeumba pia ndiye aliyetoa utaratibu afanyaje?
Wakula
Naye. Kwa hiyo Wakorinto 14:40 nasema Mungu ni wa nini? Ni wa utaratibu.
utaratibu.
Kwa hiyo hata katika kuumba kwa mwanadamu na kupewa dunia kuitawala, alipewa pia utaratibu wa kufanyaje? Wa kula. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Kwa hiyo kama Mungu alitoa utaratibu tokea mwanzo, tunaendelea Mwanzo 9:3 na 4. Haraka kidogo.
Mwanzo 9. Mwanzo 9:3 na 4. Anasema hivi, kila kiendacho kilicho hai kitakuwa chakula chenu, kama nilivyowapa mboga za majani, kadhalika na wapeni hivi vyote.
Ndio.
Bali nyama pamoja na uhai, yaani damu yake, msile.
Naam. Kitabu cha Mwanzo 1:29 mpaka 30 tunaona Mungu akiongea kuhusiana na chakula kinachotakiwa kufanyaje? Kutumika ama kuliwa na viumbe ambao Mungu aliwapa, si ndio? Kwa maagizo yake. Baada ya anguko tena na baada ya gharika, tunaona Mungu akimuhusia Nuhu namna tena nini ya kula. Kwa hiyo mwanadamu alipoumbwa hakupewa tu kujichagulia yeye kula chochote, bali uwezo wa kula aliutoa nani? Muumbaji aliyemuumba akampa kutawala nini? Dunia. Kwa hiyo hata dunia mwanadamu alipopewa kutawala dunia alipewa pia utaratibu, si ndio?
Ndio.
Kwa hiyo mwanadamu hataishi kwa nini? Twende vizuri kwamba twende kwenye Kumbukumbu. Kumbukumbu 8:3 ambayo Yesu alinukuu kwenye Mathayo 4:4.
Kumbukumbu
Twende.
anasema akakutweza
Akakutweza.
8:3 anasema akakutweza, akakuacha uone njaa, akakulisha kwa mana usioijua wewe wala baba zako hawakuijua, apate kukujulisha ya kuwa mwanadamu haishi kwa mkate tu, bali huishi kwa kila litokalo katika kinywa cha Bwana
Ndio. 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 Sawa. Ndio. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mwanadamu hana maamuzi yoyote isipokuwa muamuzi wa waamuzi ni Mungu mwenyewe aliyemuumba mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mwanadamu hatoishi kwa mlengo wake, mwanadamu anaishi kwa malengo ya nani? Ya Mungu. Somo la mchana alikuwa anasema kusudi la kujua ndoto au kusudi lako la kuumbwa, si ndio? Yaani ujue shabaha yako kwa nini upo pia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo shabaha ya mwanadamu kuumbwa, anatakiwa alipoumbwa aishi kwa taratibu za nani? Za muumbaji wake. Kwa hiyo hatoishi kwa maneno yake, ataishi kwa maneno ya muumbaji wake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kutokea mwanzo mpaka tulipofikia tunaona anayesema na kutoa maonyo na maagizo ni nani? Bwana Yesu asifiwe. Ni nani? Ni Mungu. Sasa je, kwa nini tunasema somo au mdahalo leo katika masomo kujifunza kuhusiana na chakula? Chakula ni kile ambacho Mungu alichokihalalisha kwenye maandiko matakatifu, ambao Balaamu anasema sintovuka mpaka wa neno la nani? La Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma Walawi pia nakwambia kuna wanyama, si ndio? Tunasogea sogea tu point yangu tu tuzungumze afu tufike kwenye kuchangia hapo. Kuna maswali nitauliza. Mwanzo 11 1 mpaka 23 wanazungumziwa wanyama au vitu vinavyopaswa pia kuliwa. Aliyesema tena hapo pia si kiumbe kilichoumbwa. Yule aliyeviumba viumbe. Bwana Yesu asifiwe. Aliyeviumba viumbe anavijua vizuri viumbe kuliko ulivyovikuta. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Adam kavikuta viumbe. Kwa hiyo kati ya viumbe na mwanadamu, viumbe vina umri mkubwa kuliko nani? Mwanadamu. Kwa hiyo Mungu akamfafanulia mwanadamu juu ya viumbe vinavyopaswa kutumika kama chakula, kama vile Mwanzo 1:29, si ndio? Tumetoka hadi kwa Nuhu, tunafika mpaka hapa kwenye Walawi. Tangu anguko tumezidi kufanyaje? Kusogea tu. Anaendelea kusema masuala ya vyakula ni nani? Wanadarasa ni nani? Kwa hiyo tangu mwanzo mpaka kufikia Kumbukumbu la Torati, msemaji anayehusiana na mambo ya vyakula, kinachopaswa kuliwa kisiliwe, tunamuona ni nani? Ni nani? Na mtu aishi kwa nini? Bali kwa neno la nani?
litokalo kwa Bwana.
Sasa tutaangalia wengine watupe maandiko ambapo Mungu alisema kuanzia mwanzo mpaka Ufunuo, Mungu kasema wapi? Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewana vizuri? Haya, tunaendelea mbele, tunasonga mpaka kwenye Agano Jipya hapo, tunarukaruka. Ukisoma Mwanzo Walawi 11:24 mpaka 47 tunapata vyakula ambavyo si vyakula, yani visivyoliwa. Tunapata visivyoliwa lakini viliumbwa na Muumbaji, vipo humu wapi? Duniani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kila kiumbe kilichoumbwa kina kazi yake na nafasi yake, kama tulivyojifunza somo la mchana. Bwana Yesu asifiwe. Kila mtu kaumbwa na kusudi lake na shabaha yake. Kwa kila mnyama, kila kiumbe kiliumbwa kwa kazi yake duniani. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tusiingilie majukumu ya kazi nyingine ambayo si ya kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tuangalie tena Tunaruka. Ukisoma Isaya kuna wale wanakuambia sijui wanakunywa mchuzi wa nguruwe na panya. Yaani kuna vitu vingi vimezungumzwa huko kwenye mavitabu vya manabii. Sasa turuke kidogo ili sichukue muda, twende katika maandiko mengine ya nyakati baada ya Kristo. Anazungumzia tuseme Mathayo. Maandiko mabaya yanayotumika vibaya kwenye mambo ya makulaji. Mathayo 15, msomaji soma haraka.
15 ngapi?
Mathayo 15 1 mpaka 9 mpaka 10, alafu taruka 11 na mstari wa 18. Twende.
Anasema, ndipo Mafarisayo na waandishi kutoka Yerusalemu walipomwendea Yesu akasema, mbona wanafunzi wako huhalifu mapokeo ya wazee?
Naam. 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 Ndio.
Kwa maana hawanawi mikono walapo chakula.
Ndio.
Akajibu akawaambia, mbona ninyi nanyi huihalifu amri ya Mungu kwa ajili ya mapokeo yenu?
Ndio. Sawa.
Kwa kuwa Mungu alisema, mheshimu baba yako na mama yako, na mtukanaye baba yake au mama yake kufa na afe.
Ndio.
Bali ninyi husema, atakayemwambia baba yake au mamaye, chochote kikupasacho
Nacho.
kusaidiwa na mimi ni wakfu, basi asimhesabu baba yake au mama yake.
Ndio. Ndio.
Mkalitengua neno la Mungu kwa ajili ya mapokeo yenu. Enyi wanafiki, ni vyema alivyotabiri Isaya kwa habari zenu akisema, watu hao huniheshimu kwa mdomo, ila mioyo yao iko mbali nami, nao wanaabudu bure, wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu.
Ndio. Sawa. Hapa pia pana mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu, ambayo hayo mafundisho wanadamu pia walijaribu kuyaishi, ambapo Yesu anasema wametangua. Kwa tuliambiwa mtu ataishi kwa nini? Kwa mkate, bali kwa neno la nani? Tunaona jamii ya Mafarisayo kuna vitu walifanyaje? Walitangua, wakaongeza mambo yao, alafu wakaacha mambo ya nini? Ya msingi pia. Sasa hoja ikawekwa mezani. Hebu endelea mstari wa 11 na 18 haraka.
Anasema, sikilizeni mfahamu, sicho kiingiacho kinywani kimtiacho mtu najisi, bali kitokacho kinywani ndicho kimtiacho mtu najisi.
Ndio. Ndio. Sawa.
18. Bali vitokavyo kinywani vyatoka moyoni, navyo ndivyo vimtiavyo mtu najisi.
Ndio. Sawa. Sasa quotation ambapo watu wanasema kula vyote, watu wakufiwa na Yesu wanasema yani waliompokea Kristo kwa Bwana na Mwokozi wao, watu wa Agano Jipya, tunasema wengine katika makanisa mengine wanatumia andiko hata ili kula vyote. Bwana Yesu asifiwe. Na usomaji wa Biblia hausomwi hivi, tunaangalia muktadha. Je, kwa asili kilichowekwa pale, kinachozungumziwa pale, kupo na nguruwe?
Hakuna. Hapana.
Hao Mafarisayo waleta nguo neno la Mungu. Je, waliweka mezani pale nguruwe?
Hapana.
Waliweka kambare?
Hakuna.
Hoja ilikuwa ni nini? Yaani muktadha wa chapter hiyo ilikuwa hoja ni nini?
Hoja kuna kula bila kunawa mikono.
Hoja ni kunawa, sio hoja nguruwe au kakaangwa bata pale, si ndio? Hoja ilikuwa ni kunawa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wao walifundishwa yani kula bila kunawa. Yaani ukinawa, yani kama umeanza kula chakula bila kunawa ni makosa makubwa. Hayo ni nini? Ni mapokeo, si ndio? Kwa hiyo ugomvi ukaja kati ya wanafunzi wa Yesu, umeelewa, na wanafunzi kati ya walimu magwiji wa Kifarisayo.
Ndio.
Wanakulaje bila kunawa kwa mikono isiyo nawiwa, yani mpaka kwenye viwiko? Kwa hiyo ukionekana hapo umevunja miko. Tuko sawa sawa. Kwa hiyo wenzetu wakatumia hilo andiko vibaya tena, hawaangalii muktadha. Tunaelewa na Kiswahili? Watu wameondoa ile muktadha. Haya, anasema kwa kusema hivi alivi neno ali au nime au kwamba nyinyi mmesoma kama lugha ya Kiswahili. Neno ali alivitakasa muda gani? Ni muda uliopita. Sasa kama ali alivitakasa muda gani? Unajua mimi kikaga na wenzangu nawaambiaga hivi, ikiwa mnasema Kristo ni muumbaji, si kweli? Kwa hiyo kama ni muumbaji anajua alivyoviumba pia, si ndio? Huyo huyo Yesu, si ndio kaviumba? Kwa hiyo kama ali Yesu alivitakasa muda gani? Bwana Yesu asifiwe. Hii tunaelewana Kiswahili? Ni neno ambalo wakati uliopita. Kwa hiyo ili tujue vilitakaswa muda gani, lazima sasa urudi katika msingi, vilitakasiwa wapi vinavyoliwa? Bwana Yesu asifiwe. Hii tunaelewana mpaka hapo kidogo. Hili andiko nalo linatumika vibaya kwa ndugu zetu, ambapo hata mimi zamani zile za ujinga nilikuwa nilitumiaga. Sasa Marko 7 nalo ni hivyo hivyo, hoja ni zile zile. Unasikia kinachoingia kinaingia chooni, si ndio? Kinakula kinaingia tumboni, kinaenda chooni. Sasa ukiuliza hoja ya pale ni nguruwe, unakuta hivyo vitu maandiko hayasemi. Kwa hiyo kilichokuwa kinachotakiwa kuliwa kwenye muktadha wa maandiko yote ni chakula sahihi. Tatizo kunawa. Bwana Yesu asifiwe.
Wayahudi hawali nguruwe wala kambare. Kwa hiyo hoja ya chakula kilichowekwa mezani haikuwa kambare, umeelewa, wala nguruwe. Ingelikuwa imewekwa nguruwe pale, si ndio? Hey, ingekuwa hoja imewekwa nguruwe pale, tungesema kweli kwa kusema hivi hata hiyo nguruwe Yesu alihalalisha ifanyaje? Iliwe. Lakini hoja iliyowekwa mezani ni kufanyaje? Kunawa. Wanazuoni wa leo, umeelewa, wakaamua watangue maandiko kama Mafarisayo, wakaongeza na ya kwao kwamba vimetakaswa. Tutaviona huko mbele. Je, ni kweli? Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni Marko 7 mstari wa kwanza mpaka 16.
Amen.
Ukiruka kusoma mstari wa 23 na 18, msome mstari wa 18 na 23.
Anasema akawaambia hivi, hata ninyi hamna akili?
Naam, kisa ni hicho hicho. Ndio.
Hamfahamu ya kwamba kila kitu kilicho nje ya mtu kikimwingia kiweze kumtia unajisi?
Ndio.
20.
Hapo hapo kiwanazuoni, yaani kama ukiwa unasema mwanazuoni au mwanachuoni, mtu ambaye mbobevu amesoma akakielewa kitu, muktadha au makusudi ya lengo. Bwana Yesu asifiwe. Ndio, anasema ukisoma Mwanzo 1:31, msomee hapo. Ndio utaelewa ile Mwanzo 1:31, haraka kwa haraka.
Mwanzo 1:30 anasema Mungu akaona kila kitu alichokifanya, na tazama ni chema sana.
Naam. Sawa.
Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya sita.
Hapo kuna kenge, si ndio?
Ndiyo.
Mungu akaona kenge, mende wote ni nini? Ni wazuri.
Wazuri sana.
Wala hakuna kiumbe cha kukataliwa. Ndio maana nasema kuna andiko nasema hakuna hata nini cha kukataliwa, si ndio?
Cha kukataliwa.
Kwa hiyo viumbe vyote Mungu alivyoviumba duniani, hakuna kiumbe cha fanyaje cha kukataliwa, kwa sababu aliviumba Mungu vikawepo wapi? Duniani, na kila kimoja kwa sehemu yake. Bwana Yesu asifiwe. Mfano, kuna samaki wanaweza ukawatoa nje. Kwa mfano, kiboko anaweza kukaa kwenye maji na nchi kavu. Ila kuna kingine ukikitoa katika maji ukikiweka nchi kavu kinafanyaje? Kinakufa. Kwa hiyo kila kitu kina mahali pake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kama kila kitu kina mahali pake, maana yake hata nguruwe alivyoumbwa na Mungu ana sehemu yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana katika utafiti wangu vitu vyote vilivyotolewa sadaka, ikiwa ni wanyama hakuna punda. Bwana Yesu asifiwe. Ikiwa ni ndege hakuna kunguru. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo katika vitu vyote ambavyo Mungu alivifanya hata katika utoaji wa wanyama au malimbuko, hakuna malimbuko ya kupeleka kenge. Bwana Yesu asifiwe sana. Sisi tunaelewana vizuri? Hakuna. Kwa hiyo wanyama wote waliokuwa wakitolewa sadaka ni kati ya wanyama walio. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kama wanyama wote waliokuwa wakitolewa sadaka pia ni safi, kwa nini Mungu hakutaka nguruwe ipelekwe madhabahuni na kuhani pale ifanye nini? Upatanisho. Sisi tunaelewana Kiswahili. Kwa hiyo unakuta wanyama wengi waliokuwa wakitumika ni wanyama walio safi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haya. Hiyo ni kwa mujibu. Malizia andiko haraka.
Anasema Mwanzo au Marko?
Ile ile Marko mpaka 23 tumemaliza.
Marko 7 anasema 23, anasema 20, anasema akasema, kimtokacho mtu ndicho kimtiacho unajisi.
Naam.
Kwa maana ndani ya mioyo ya watu hutoka mawazo mabaya na uasherati, wivi, uuaji, uzinzi, tamaa mbaya, ukorofi, hila, ufisadi, kijicho, matukano, kiburi, upumbavu.
Ndio. Sawa. Ndio.
Haya yote yaliyo maovu yatoka ndani, nayo humtia mtu unajisi.
Haya. Kama ni mwanazuoni niulize swali hapo hapo. Anasema hakuna kitu kilichokuwa nje ya mtu ambacho hakimtii mtu nini? Sasa kama mwanazuoni utauliza hivi, hivi nguruwe. Unajua mpaka sasa tunalazimisha kuishi na nguruwe mtaani kwa sababu sio kiumbe cha kufugwa, Mwanzo 1:14 na kuendelea. Nguruwe sio kiumbe cha kufugwa. Katika wanyama wa kufugwa wa mwituni, Mungu akusema nguruwe ni kiumbe cha kufugwa kwa mujibu wa kitabu cha Mwanzo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hata katika wanyama wa kufugwa Mungu akusema nguruwe ni kiumbe cha kufugwa, hakuna andiko hilo, hamna. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama viumbe vya kufugwa pia Mungu alitoa, kuna viumbe vya kufugwa na viumbe vya porini. Kwa hiyo katika viumbe vya kufugwa nguruwe pia hayupo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tunauliza swali, kama hakuna kitu kilichokuwa nje ya mtu kimtiacho mtu najisi, mfano hivi sungura akiishi porini anakutia unajisi? Si chema mbele za Mungu? Sikiko nje kile. Kinakutiaje unajisi sikiko porini kule? Sasa tunarudi katika tafsiri mbaya. Tafsiri mbaya asema mazungumzo mabaya huharibu tabia, si ndio vile anavyosema? Kwa hiyo ukimfundisha mtu wizi, akiishi wizi, akiishi ile neno la wizi uliyomfundisha, inahesabika huyo mtu amefanya nini?
Anaingizwa huyo mtu anakuwa anafanya nini? Ameiba, si ndio? Amehesabiwa nini? Dhambi. Na hiyo dhambi imemfanya kuwa nini? Najisi. Najisi ni mchafu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo watu wakatohoa, wakabadilisha mbele nyuma, nyuma mbele, kwamba wanachukua kwamba nguruwe ukila, sababu zao ni dhui. Wanasema sisi Kiislamu, yaani sababu zao kwamba ukila nguruwe si unamla tu, halafu anaenda tumboni, alafu anaenda. Sasa lakini mada ikusema pale pamewekwa nguruwe mezani ili aliwe alafu alilewa, si ndio? Hiyo kwa sio mada. Ila wakaamua badilisha kwamba nguruwe. Kwa hiyo ukifundisha yule kula nguruwe, si utakula? Ukishamla unakuwa nini? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Tito anasema na akili zao zimekuwa najisi na nia zao pia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo najisi ni nguruwe najisi. Ndio maana nasema hata mizoga yao kule isifanyaje? Isiguswe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo watu wakageuza eti nguruwe iliwe, lakini pale si nguruwe kuliwa, ni kunawa mikono. Wao wakabadilisha. Sasa tuangalie hoja ni vyakula, tutaangalia sisi tunakulaje. Bwana Yesu asifiwe. Haya, Warumi. Andiko nalo linatumika vibaya sana. Warumi 14.
Warumi 14.
Naam.
Mstari wa ngapi?
Warumi 14. Yaani hata ukianza moja lakini nitasoma mstari wa 15 na mstari wa 20.
Anasema na ndugu yako.
Kwanza Warumi 14 anasema mtu aliye dhaifu wa imani mkaribisheni, walakini msimhukumu mawazo yake. Mtu mmoja anaye imani anakula mwingine hula Wewe unakula vyote, usimhukumu yeye asiye Sasa swali, kama mtu ni mwanachuoni, yaani mimi napendaka kwenda na hoja, nauliza hivi, haya, dhaifu wa imani ni mtu wa namna gani?
vyote, mboga. kula.
Dhaifu? Haya. Haya. Kwa mfano, wewe umekuwa Muhindi, unamwabudu ng'ombe, si ndio? Ukamkuta ng'ombe wako una Mungu anachinjwa, yani kwa akili yako unaona umempokea, lakini bado una mapokeo pia. Ukisoma Korinto waliingia kanisani pia wakiwa na mapokeo, yani ile zinaa za kubadilishana wanawake, Korinto walikuwa wakifanyaga vile vile pia. Sasa hawa watu wanasema mtu aliye dhaifu wa imani, kwanza wewe uliyekuwa kanisani lazima umjue aliye dhaifu. Kwa mfano hapa labda nyinyi si mpo kanisani, labda niseme nguruwe inaliwa hapa, si ndio? Simenipa maiki nasema hapa, si ndio? Mimi naona nguruwe anafanyaje? Kwa hiyo mtanisikiza mchango wangu, simenipa maiki nitoe mchango. Sasa kama wewe ni mtu wa imani utajua kabisa huyu kweli kachangia mawazo yake. Lakini kiukweli nguruwe afanyaje? Sasa ili unisaidie mimi ndiye dhaifu wa imani, kwa sababu nimechangia, simenikaribisha kwenye mchango, si ndio? Ili wewe unisaidie nielewe kwamba hii inaliwa au hii isiliwe. Lakini msimhukumu anaenda motoni. Mtamsaidia ili aelewe dhaifu wa imani. Yeye si mdhaifu, lazima mumsaidie nani? Dhaifu. Kwa hiyo watu wengi wakageuza, sio dhaifu tena wa imani, ni mbobezi wa imani, mla vyote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo andiko linaonyesha kwamba watu wanaotakiwa wadhaifu wa imani kushughulikiwa. Wao wakasema mtu mmoja afanya tofauti kati ya siku na sasa. Mimi nawafundishaga hivi mtaani huko ninapokaaga, nauliza hivi mtaani huko, nauliza swali, Mungu aliyeumba mbingu na nchi aliweka utofauti kati ya siku ya kwanza na siku ya pili ya uumbaji. Uongo kweli? Si ndio? Mpaka siku ya saba kuna utofauti wa siku ya kwanza na ya saba, si ndio? Kwa nini siku zote Mungu alistarehe? Sasa kama Paulo ni msomi gwiji wa hekima ya Mungu aliyopewa na Kristo, akaandika katika muktadha wa kusoma Warumi 14 anasema na kila mtu asibitike katika akili zake mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Na mpende Bwana Mungu wako kwa moyo na kwa akili, na mtu asibitike katika akili, si ndio? Mtu mmoja hufanya tofauti kati ya siku na mwingine uone zote. Sasa je, Mungu aliweka siku zote kuwa sawa? Hapana. Bwana Yesu asifiwe. Elimu ya kisomi. Kwa hiyo ukitoka unaambia kama Mungu alitofautisha siku, wewe ukasema siku zote ziko sawa. Mungu aliumba majira ya mvua na ya baridi. Wewe ukasema kote kuna baridi, wewe utaonekana kidogo hamna. Kwa hiyo hata wanaofundisha masuala ya vyakula, kula vyote ni ukosefu wa nini? Wa akili katika kuyakulia mafundisho ya nani? Ya Mungu aliye muumbaji wake. Sasa leo kiumbe kinamwamrisha Mungu. Kinakuwa msemaji. Mungu alisema msile kenge. Leo tunasema Na hakuna matusi mabaya. Haya matusi mbele za nani? Kwa nini nasema matusi? Mungu kasema kenge aliwi. Alafu nasema kwa jina la Yesu namtakasa kenge. Bwana Yesu asifiwe. Hayo ni matusi kwa sababu gani? Yeye aliyekiumba Kristo hicho kiumbe anasema akifanyaje akiliwi. Wewe unasema yeye anasema alisha tena anasema kilishatakaswa kwa neno la nani? Mungu alitakasa mwenyewe kwa neno lake aliposema hiki kinali. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ukisema unakitakasa tena wewe umekuwa nani? Wewe umekuwa nani? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nao ni mapokeo. Tuendelee haraka. Korinto wa kwanza 8 wa kwanza. Twende haraka.
Wakorinto wa kwanza
8:8.
8:8 anasema lakini chakula
Msoma hapo haraka haraka. Naam. Maandiko yanatumika vibaya. Twende.
hakituhudhurishi mbele za Mungu, maana tusipokula hatupunguziwi kitu, wala tukila hatuongezewi kitu.
Mbele za nani? Hatupunguziwi wala Paulo msomi. Ndio kuna sehemu nyingine anasema vitu vyote ni halali. Si ndio? Bange, si ndio? Hapo tunaweka nyakati zetu bange. Si ndio? Vitu vyote halali. Dawa ya kulevya. Kitu anazo na serikali utajua ni halali kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ukikosa elimu ni matatizo. Sasa twende, bange ni halali kwa Paulo. Ni kweli? Kwenye kizazi chetu cha leo bange ni halali. Kwenye serikali haramu. Sasa serikali ni haramu, kwa Mungu itakuwa kitakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Paulo anasema, haya twende. Paulo anasema ni nini kitakachonitenga na upendo? Je, ni nini? Ni chakula. Kitabu cha Mwanzo watu walimkosea Mungu kwa sababu ya nini? Chakula, Bwana Yesu asifiwe. Hata Mathayo shetani alijaribiwa na nini? Mkate. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kinachotuyumbisha sisi nini? Kutaka kula vyote ambavyo hata Mungu hakusema viliwe. Ndio maana utakuta vitu vyote ambavyo Mungu aliweka mpaka, mwanadamu amefanyaje? Amevuka. Ndoa kazidisha wake wawili. Tena haitoshi wanaume kwa wanaume, haitoshi wanawake, vitu vyote. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mipaka. Maandiko yanatumika vibaya wako Matendo 10 pia.
Matendo 10.
Matendo 10 kuhusiana na chakula. Mada ni chakula. Tutakuja tukuzungumza utofauti wa vyakula na ulaji.
10 ngapi?
Matendo 10.
1.
Matendo 10:9.
Matendo 10:9.
Msoma haraka haraka utangulize muhtasari.
Anasema hata siku ya pili walipokuwa wakisafiri na kukaribia mji, Petro alipanda juu ya darini kwenda kuomba, yapata saa 6 ya mchana.
Naam. Naam. Ndio. Ndio. Sawa.
Akaumwa na njaa sana, akataka kula, lakini walipokuwa wakiandaa, roho yake ilizimia.
Ndio. Ikazimia.
Akaona mbingu zimefunuka na chombo kikashuka kama nguo kubwa inateremshwa kwa pembe zake nne hata nchi.
Hapo hapo. Hichi kisa pia kinatumikaga vibaya kwa makanisa wenzetu. Kula vyote, kula vyote. Petro utakuta mtu, unajua mimi kipindi wakati niko Jumapili nilikuwa nachekaga sana. Utakuta labda hata kama ni pastor amepiga kola ile. Maji hivi Mwalimu Masawe, hivi makuhani zamani kwa wanavaa kola kama za sasa hivi au kwenye tafiti zako, yani zile kola tunavovaa kama wachungaji zile. Alikuwa nayo ni ibada kujitungia ile au? Umeona? Sasa wao wakafanyaje? Wameacha ule muktadha pale wa sura. Unajua ukitaka kujua mtu mroho siku zote, usiwe mwepesi wa kufanyaje? Sio kusema, sio kusema. Petro na Yakobo anasema watu leo wanataka tukula vyote kwa sababu ya kitu ambacho hakipo, si ndio? Muktadha anasema aliona lile tambara. Twende kwenye tambara pale, alivyoliona aliona nini na nini? Nisomee tu hapo.
Anasema ambayo ndani yake walikuwamo aina zote za wanyama wenye miguu minne, minne, na hao watambao na ndege wa angani.
Wanyama wote wenye miguu twende, Wakina kenge pia wale, twende na wangani.
Kisha sauti ikamjia na kusema, ondoka Petro, uchinje ule.
Sasa tuulize swali pia. Huyu Mungu aliyesema kule watu wale, kufika hapa kwenye Matendo kidogo Mungu anaonyesha kama vile analeta utofauti, anataka kujipinga mwenyewe, si ndio? Hebu tuendelee kidogo, anajipinga au si ndio tunampinga? Twende.
Lakini Petro akasema, hasha Bwana, kwa maana sijakula kama kilicho kichafu au najisi.
Naam. Naam. Sawa.
Sauti ikamjia mara ya pili ikimwambia, vilivyotakaswa na Mungu usiviite wewe najisi.
Neno limetumika vilivyo au nilivyo au nini vilivyo.
Vilivyotakaswa,
Vilivyo, hiyo Kiswahili chake kimekaje?
vilivyotakaswa uliopita.
Wakati uliopo uliopita nao.
Ndio.
Unaelewa lugha? Kwa hiyo hata lugha inasema vilivyotakaswa. Sasa tuangalie ile tambara, kulikuwa na wanyama wote wenye miguu Si ndio?
Minne.
Na wadudu na ndege Sasa katika Torati Walawi 11, si ndio?
wote wa angani.
Na kitabu cha Mwanzo kulitajwa aina za ndege na za wanyama, si ndio? Na wadudu watambaao.
Ndio.
Kwa hiyo Petro pale kwenye lile tambara lile, hivi alimuona ng'ombe pale? Kwa sababu katika maono kama vingekuwepo mbuzi, na hakika mimi kwa imani yangu, na hakika angeenda angechukua katika hayo maono, si ndio? Angesema sikaona pasi, anaambiwa aamke akachinje. Sasa ingelikuwa kama kuna ng'ombe kwenye ile tambara, si analiwa? Asingesema vyote ni Kwa hiyo vilivyo kwa kwenye tambara vyote vilikuwa Kwa hiyo hakuona cha kufanyaje?
najisi. najisi. Chakula.
Je, Biblia anasema katika Hosea, Mungu sema kwa mifano. Hosea, Mungu sema kwa mifano, na manabii wake kwa mifano, na pasipo mifano Kristo hakufanya Sasa je, ule mfano wa lile tambara na viumbe vilivyo kwa mle ndani wa Matendo 11.
Kwa mifano. Kwa mifano. chochote. 11 ngapi?
Matendo 11 ukisoma moja yote inakueleza kisa cha wale wanyama walifananishwa na watu wa nini? Wa mataifa. Kwamba wa mataifa walifananishwa na watu najisi wasiokuwa na Mungu, waliokuwa wachafu. Ndivyo Petro akasema, niliaswa na Bwana nisimte mtu yote najisi ama Mchafu.
mchafu.
Ila walaji wakasema vyote viko sawa. Ukisema hivyo huko, lakini je, muktadha mpaka Petro alikiongozwa na Roho kwenye kufafanua ule yale maono, anasema ni nini? Alisema ni maono yakilinganishwa na watu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Biblia imesema mtu anaweza kafananishwa na mbwa, mtu akafananishwa na mti. Bwana Yesu asifiwe. Ni lugha za nini? Za Biblia. Mtu anaweza kafananishwa na mti, Nebukadnezar alifananishwa na mti mkubwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kila kitu kina muktadha wa kwenye kujifunza. Kwa hiyo andiko linatumika nini? Vibaya. Kwa mfano Kolosai, pia hilo nalipenda. Wakolosai 2:16 anasema mtu asiwahukumu nyinyi kwa habari ya vyakula wala vinywaji wala sabato, si ndio?
Wala mwandamo wa mwezi.
Wala mwandamo Sasa ukimuuliza hivi, utakuta mtu mchungaji anakuwa alafu anasema kasoma teolojia.
wa mwezi.
Unamuuliza, ndio umesoma teolojia, mafundisho ya Biblia. Wana wa Israeli walikuwa na sikukuu ngapi? Walikuwa wana miandamo ya mwezi kweli? Yaani mtu kaenda akasoma lakini anashindwa kujua kwamba wana wa Israeli walikuwa na miandamo, si ndio? Hata Waislamu wanakuambia kuna Idi. Mtafasiri kwenye siku, unaona? Sasa miandamo, sasa mimi nawaambia hivi, kuna vinywaji, si ndio? Kwa hiyo mtu akipiga bia si kinywaji au? Bia si kinywaji?
Kabisa.
Wanavyoweka si kinywaji?
Kabisa.
Lakini mbona anakataa kunywa bia? Wao wameona sabato, yaani pale wanachokimbia wakishaona kuna neno sabato wanajua kila sabato ni sabato. Kumbe kuna sabato za ya miachilio, kuna sabato za kupumzisha mashamba, kuna sabato ya amri ya 4. Kwa hata mtu kutofautisha anafanyaje?
Anashindwa.
Kwa sababu ni mlafi. Tito anasema Wakrete ni walafi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mlafi siku zote aachi kuacha kula, ni mlafi. Kwa hiyo walafi pia hawana sehemu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Pia ulafi ni dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama unaacha kile ambacho Mungu amekitakaza. Nimalize mafungu yangu afu twende. Kolosai hiyo. Alafu tuje katika Matendo 11 tumesoma eh?
Umepita juu kwaje?
Nimepita juu kwaje?
Kama first gate.
Haya, twende Wakorintho wa kwanza 6 tumesoma eh?
Ngapi?
Wakorintho wa kwanza 6.
Wakorintho wa kwanza 6
12 na 13.
Hatujasoma.
Hem, soma hilo.
Vitu vyote ni halali kwangu.
Naam.
Lakini si vyote vifaavyo.
Wewe ni bwana nani?
Huyu Paulo.
Huyo Paulo msomi. Ambaye kidogo Petro mwenyewe anakiri ili bwana ni msomi, anasema watu wengi wamefanyaje? Wamepotosha nyaraka za nani? Za Paulo. Petro alisoma nyaraka za Paulo akajua nyaraka zake, akasema kichwa chako kidogo zimefanyaje? Kimetulia. Nje ya hapo utatoa matango pori. Huyo ni nani? Bwana Petro anakiri nyaraka za mtumishi mwenzake kwamba ni nini? Ni ngumu.
Mzenye hekima
Bwana Yesu asifiwe sana. Ni ngumu. Kwa hiyo watu wasiokuwa na elimu uzipotoka anapopotoa maandiko mengine.
mengine.
Kwa hiyo Paulo anasema vitu vyote ni halali.
Vitu vyote halali kwangu.
Lakini hata chini ya vitu.
Lakini anasema lakini si vyote vifaavyo.
Sasa kama ni mtu msomi tunaelewa, anasema vitu vyote tena kama anajichanganya hivi, vitu vyote ni halali. Kweli mwanadamu vitu vyote vilikuwa halali, aliambiwa vitawale. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sio vyote aliambiwa atumie.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Kama vitu vyote ni halali, si ndio? Lakini sio vyote Kwa hiyo kuna ambavyo na visivyo Kwa hiyo Paulo kwa ni msomi.
vifaavyo. vinaliwa liwa.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo mtu anapomtumia Paulo kwenye vyakula lazima awe msomi. Ndio maana Petro alitoa muktasari kwamba tuangalie sana nini? Nyaraka za Paulo kwa makini. Kwa hiyo tukimalizia Marko 7:7.
Marko 7:7. Waniabudu bure.
Ndio.
Wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hapa nina kitabu hapa. Hichi kitabu imeandikwa changamoto kwa Wakatoliki kwa siku hizi. Kimetolewa ili kuwasaidia kujibu changamoto wanazokutana nazo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa nitaka nukuu tu kitu kimoja afu tujadili pia, kama mtakuwa mna michango. Anasema hivi. Anasema ukurasa wa 47. Anasema pombe. Sura inaitwa, sura nzima imepewa kisa cha pombe. Si ndio? Kuna vinywaji na chakula. Anasema msidanganyike, washerati na hawataurithi ufalme wa mbinguni wala walevi. Nimeelewa Kiswahili. Angalia tafsiri zinazowekwa hapo. Wakorintho 6:9-10. Moja ya matunda ya mwili katika orodha ya Paulo ni ulevi. Bwana Yesu asifiwe. Ulevi. Ulevi wa pombe unatafsiriwa kama mtumiaji wa pombe kupita kiasi. Ndio maana anasema ulewe wanapotumia ile Efeso kama sio 5:10 anasema msilewe kwa mvinyo ambao ndani mna ufisadi bali mjazwe Roho. Umeelewa? Kwa hiyo anasema unywe ila usilewe kwa mvinyo. Kwa hiyo hichi kitabu kinatetea kwamba kunywa kuna kiasi. Tuko sawa sawa? Katika matendo yote ambayo Mungu hajahalalisha hayana kiasi. Unaelewa? Huwezi ukasema hata kiasi, useme kwamba wizi una kiasi. Wizi una kiasi?
Hamna kiasi.
Wizi una kiasi?
Hakuna kiasi.
Ukiongeza mke kuna kiasi?
Hamna. Ukiongeza?
Hakuna. Kwa hiyo vitu vyote vilivyotengwa na Mungu ambavyo Mungu avikataa, hakuna mjadala, havina kiasi. Bwana Yesu asifiwe. Ila katika mambo yake matakatifu ameweka kwa mfano.
Kiasi.
Chakula tule kwa Ukiwa mtapia mlo sana utavimbi, Utafuta magnesium.
kiasi. Utavimbiwa.
Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu anaweza kala hapo akaweka magnesium akivimbiwa apunguze gesi. Ukila hivyo pia unafanya dhambi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hawa kuna chapter kadhaa humu ndani, pombe, sijui nini wameweka humu ndani kutetea. Lakini wao wameweka kwa sababu wanafanyaje?
Wanakunywa.
Wanatumia. Mvinyo haifai, si ndio? Misali, mvinyo uzi yake, si ndio? Mvinyo huleta mago. Twende. Yesu, Manoa, ni Manoa. Manoa aliambiwa atumie mvinyo. Ni Manoa. Kama sijakosea kwenye kusoma Biblia. Manoa. Manoa si ndo alimzaa Samson, ya? Mke wake. Katika kubeba ujauzito aliambiwa atumie mvinyo. Asitumie. Wangapi waliambiwa asitumie? Sana narudi. Watu wanatumia andiko jingine vibaya kwenye kumbukumbu huko. Wanakuambia kuhani anapoingia kutumika asitumie mvinyo. Sasa ikiwa kila siku kila siku mtumishi unamtumikia Mungu utakunywa mvinyo? Utakuwa na muda kutumia mvinyo? Bwana Yesu asifiwe. Haya, nimeambiwa muda. Mwenye maswali na michango kulingana na mada ya vyakula. Bwana, maandiko mengi yanatumika vibaya. Mchango, mikono. Nimeona kule tunapakia. Twende mwalimu.
Hii mada ndugu zangu, mimi nasemaga tu waga tunacheza na matumbo ya watu. Kwa hiyo tuwe makini sana. Sasa mi kuna mambo yananitafakarisha na pia mtanisaidia, na kuna vitu naamini pia kwamba kuna viumbe huenda havikuwepo, yani pindi Mungu anaumba havikuwepo au vilikuwepo ila baada ya uumbaji vikaharibika. Naamini hicho kwa sababu Mungu najua siku zote anatuwazia mema, na ukiona jambo anatukataza si lengo la kutuumiza ila kutuokoa.
Okay.
Kuna vitu vina maana sana walikuwa wanaambiwa na Israeli wasile, walikuwa hawapei sababu. Walikuwa hawapei sababu.
Sababu.
Lakini sasa hivi dokta akiviangalia vile viumbe vyote anaelewa sababu. Ni kutokana na elimu sasa hivi imetanuka na imekuwa. Unaona? Sasa mimi kuna mchango nataka niseme hivi. Ukisoma katika Mwanzo 3:17, ngoja niisome. 3:17. Anasema akamwambia Adam, Kwa kuwa umesikiza sauti ya mke wako, ukala matunda ya mti ambao nalikuagiza nikisema usiale. Anaangalia laana inavyoanza, anasema ardhi imelaaniwa kwa ajili yako. Ina maana ardhi ilikuwa ni njema tu, lakini baada ya yeye kula ardhi ikalaaniwa.
Ikalaaniwa.
Kwa uchungu utakula mazao yake siku zote za maisha yako, michongoma na miiba itakuzalia. Sasa inamaanisha kumbe michongoma na miiba ilikuja baada ya laana. Sasa mimi nina swali pia naongeza, funza huenda hakuwepo, ila alikuja baada ya laana. Ila kuna watu wanakula funza, wanapiga fresh, lakini ni vitu ambavyo vilitokea kutokana na athari ya laana. Na hata nguruwe huenda hakuwepo, ila alikuwepo, ila basi ameathirika zaidi na ile laana. Kwa hiyo hivi viumbe si kama ni vibaya, viliumbwa vizuri tu, ila kulingana na ile athari ya laana imeviharibu. Kwa hiyo Mungu mwenyewe ndo anajua kile kilibaki salama, kile hakina madhara sana, au hiki kinafaa, hiki hakifai. Na kingine, Mungu alishaagiza chakula ni kipi katika uumbaji. Unaona, alishaagiza chakula ni kipi katika uumbaji, ila baada ya laana akajua wanadamu watakuwa ni wahovyo, watataka kufanya vitu fulani fulani na kadha na kadha. Unaona, kwa akatenga baadhi tumieni, vingine msitumieni. Lakini kwa yule ambaye kweli ana nia njema na anatafuta kweli kuyataka mapenzi ya Mungu, atatafuta lile lililo jema tangu mwanzo. Yaani usitafute mawazo ya Mungu yale ambayo ilitoa baada ya mfano. Naomba nitoe mfano. Wewe umelelewa na mzazi wako. Mzazi wako anapokuambia bwana, mimi nataka uende ukacheze nje, ila saa 12 urudi hapa nyumbani. Saa 12 uwepo nyumbani. Wewe ukavunja sheria, ukapambana na ile sheria. Sasa mzazi wako akafanya maamuzi ya pili, akasema basi kwa kuwa umefanya hivyo, ila saa 2 ndio wage unarudi nyumbani, isipitize saa 2. Ikiwa wewe kweli ni mtoto mwema na unaamini mzazi wako ana nia njema, utaishika ile ya kwanza. Hii ya pili utaamini aliitoa kwa sababu kuna option ya mtoto wake alilazimisha atake lile jambo analotaka yeye. Kwa hiyo ukitaka kujua kweli mapenzi ya Mungu yale ya halali, tafuta lile la kwanza. Kwa hiyo naamini sana katika viumbe vya Mungu vilipata athari sana na ile laana. Kwa hiyo Mungu mwenyewe akituambia fulani msile, kweli anamaanisha msile. Unaona? Ukisoma hii Mwanzo 3:14 anasema wewe nyoka, kwa umewadanganya hivi na hivi, umelaaniwa wewe zaidi ya viumbe vyote wa mituni. Na maana wapo waliolaaniwa, ila nyoka ni zaidi. Unaona? Nitachangia tena ninukuu andiko jingine hapa. Ukisoma Warumi 8:20 kwenda 22, ni kweli wale viumbe waliathirika sana na laana. Kwa hiyo ni jambo la kuwa makini nao sana. Ukisoma Warumi 8:20 anasema hivi, kwa maana viumbe vyote pia vilitiishwa chini ya ubatili, si kwa hiari yake, ila kwa sababu yake yeye aliyevitiisha katika tumaini. Kwa kuwa viumbe vyenyewe navyo vitawekwa huru na kutolewa katika utumwa wa uharibifu, hata viingie katika uhuru wa utukufu wa watoto wa Mungu. Ina maana hata viumbe navyo viliathirika, vilipata ubatili na ile laana. Unaona? Sasa ukiona mtu anakwambia ambia tu tule sasa hivi kinaenda tu chooni, my dear, hakutakii nia njema kwa kweli, kwa sababu utakuwa kwanza unampinga Mungu. Sumuna kama hapo nimekwambia kama kunaenda kuna viumbe havikuwepo ila vilikuja baada ya dhambi. Sasa kama Mungu alimwambia michongoma na miiba itakuzalia, ina maana ye Mungu hakuiumba michongoma na miiba, ila kutokana na ile athari imekuwepo hiyo. Sasa je, tutajuaje kuna hata nguruwe huenda naye alitokea tu baada ya mazingira kuharibika? Hatuwezi jua kwa sababu sawa haijaneno, lakini tujitafakari sana, kwa nini michongoma na miiba ije baada ya uharibifu? Je, na viumbe vingine navyo pia vilitokea wapi vingine ambavyo hatuvielewi kwa mazingira sasa hivi tulionao, Bakteria sio, fangasi, Kuna viumbe vingine vingi tu huenda, kama funza, minyoo vilitokea kweli. Mungu aliumba minyoo hivi mfate mtu itokee wapi kipindi kile cha kutokuwa na uharibifu? Hasa kama mfano funza. Funza anatokea baada ya jambo kuharibika, kuoza, kufa. Na katika Edeni hakukuwa na kifo. Huyo funza alikuwa anaweza kutokea kwa mlango gani? Ni kweli kwamba funza hakuwepo. Basi mimi mchango wangu ndo huo, na tujifunze katika lile la kwanza la Mungu, ndiye anakuwa ndio mapenzi yake. Haya mengine ni option ya baadaye. Mungu awabariki sana.
Amina. Muda kama umeisha mseme haya. Unajua kuna kipindi nilienda mahali nikakamatwa sana na ndugu zangu. Wakasema nyinyi mnajifanya mnahubiri afya. Kwa nini tuna vyoo? Ni kwenye masuala kwenye ulaji, kwa sababu huwezi ukala bila kwenda haja pia. Kwa sababu gani nasema hivyo? Ndio nikajifunza jambo. Mungu aliwafundisha hata watu, Mungu ni mwokozi wa roho na mili na Bwana afya. Yaani Bwana afya wa kwanza ni muumbaji mwenyewe.
Kwa hiyo kama mtu wa afya na mwalimu wa afya, kwanza ni muumbaji. Ndio maana hata leo utakuta nyumba nyingi na usipochimba choo ukishtakiwa watakuja bwana afya. Hao watakachokufanya utajua mwenyewe faini au sio faini. Lakini kwa nini Mungu aliwaambia kwenye Torati unapoenda kujisaidia uchimbe chini? Sasa hivi kwa sababu hatuami sana kama zamani, tunachimba shimo moja refu na bado serikali ikasema haitoshi. Kuna magari ya kunyonya maji taka na kupeleka sehemu zingine. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu ni bwana afya wa kwanza wa kumfundisha mwanadamu. Ndio maana leo unaposema labda nguruwe na wadudu, kidaktari au kisayansi wakipima watakwambia ni kweli, lakini Mungu labda hizo darubini kipindi hicho kulikuwa hakuna. Ila sasa uthibitishe maagizo ya Bwana ni amini na kweli. Ukienda ukichukua hivyo vitu utakuta vina athari katika afya ya mwili wa nani? Wa mwanadamu. Ni kwa sababu kipindi hicho labda hata ukoma, si ndio? Mungu aliwakataza ukoma wasichangamane. Mimi nikauliza hivi, hata wagonjwa vipindupindu mahospitalini wana wodi zao. Sasa je, wakitengwa na wenzao kunakuwa hakuna upendo tu kwa sababu wametengwa? Hapana. Kwa hiyo hata Mungu alivyotofautisha vitu ni sahihi. Kwa hiyo hata Mungu alipotenga watu kulikuwa ni nini? Ni sahihi. Kwa sababu miundombinu ya nyakati zile ilikuwa ni nini? Ni tofauti hata leo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mwenye swali, mwenye nyongeza? Kama muda upo, kama upo tuihitimishe. Mada ilikuwa ni vyakula vinavyopaswa kuliwa na vinavyoliwa. Nimeona mkono wa mtumishi hapo.
Sawa. Mimi nataka kuwekwa sawa kidogo.
Naam.
Kwa alichokielezea Kevin kwamba inavyoonekana mwanzoni pengine hata nguruwe hakuwepo. Unaona sasa, kwa sababu ni mjadala hatuwezi tukaacha tu.
Amen. Kweli kabisa.
Ukapita juu juu.
Naam.
Sasa mimi nitaka labda kama kuna mtu anaweza akalithibitisha hilo kwa undani, kwa sababu mimi ninavyoamini hiyo miiba hiyo kama miti, kwa ninavyoamini Mungu aliumba. Kwa sababu kama hata hivi tunavyoviona kwamba ni najisi, bado viliumbwa na Mungu, kama mtumishi ulivyoeleza kwamba vilikuwa na kazi yake maalum. Kwa hiyo kwa mimi ninavyoona hata miiba pia ilikuwa imeumbwa na kuwekwa sehemu yake maalum kwa kazi maalum. Unaona sasa ardhi inaporaniwa sasa. Ardhi inaporaniwa maana yake kazi ya ile miiba ilikuwa na kazi yake special, inakuwa sehemu fulani kulingana na Mungu jinsi alivyoiumba. Kwa badala ardhi izae ile matunda ambayo Adamu alipaswa kula, then haitazaa, ila kwa sababu ya laana ndio hiyo michongoma inafanyaje? Kumaanisha kwamba maisha ya Adamu yatakuwa ya taabu na dhiki, yani ardhi haitakuwa na uwezo wa kufanyaje? Wa kuzalisha matunda. Sasa mimi ndivyo nilivyoelewa. Sasa nilitaka kwa sababu ni mjadala iwekwe sawa. Je, hii miiba hii kwamba ilikuwa haijaumbwa katika uumbaji wa Mungu ni matokeo ya laana, na pia hata hizi hawa nguruwe, kwa sababu tunaamini kwamba viumbe vyote vimeumbwa na Mungu. Unaona, viumbe vyote wawe wasafi au si safi, wote wameumbwa na Mungu. Na kama ni matokeo ya dhambi, je, tutatumia ushahidi upi ambao utakaotupeleka katika mstari? Kwa sababu tunapojifunza sio mambo yapite.
Naam.
Lengo uweze kuprove na kuweza kuthibitisha kwamba hili jambo limekaa sawa. Na funzo lingine ambalo nililopata ni kwamba unaweza ukawa umepitia kwa kula vyakula hivi ambavyo Mungu amevikataza, ukawa unapitia laana. Na ndio maana wengine unakuta labda tuna maisha magumu huko, pengine tulikuwa tunakula nguruwe. Unashangaa maisha Mungu sasa nakuita akuweke kwenye mstari, lakini ule uchafu uchafu bado unakutafuna kiasi kwamba Yesu bado ana kazi ya kuendelea kusafisha ili ukae kwenye mstari. Unaona? Kwa hiyo unaweza kushangaa pia matokeo pia hata ya ulaji wa hivi vyakula ni kwa sababu wengi ni wamemkataa Mungu, kwa sababu huwezi ukaacha kumwamini Mungu wa kweli ukashika utatu alafu utarajie utaacha kula nguruwe. Lazima ule nguruwe. Na chunguza tu kwa makini, waamini utatu halisi ndio wanaokula hivi vyakula. Yaani ukiamini tu utatu lazima ule vyakula. Na hata wa Sabato SDA wewe subiri tu, ni swala la muda wataanza kula.
Aya, nadhani nimesikia. Pili, labda tunapokuwa tuna, ndio maana mimi napendaga kusomaga Biblia kwa muktadha. Tunapokuwa tunatoa majibu ya swali liloulizwa. Hata Mungu asema aliipanda bustani, si ndio? Afa akamweka ule mtu. Nilikuwa najiuliza sana. Unajua hakuna kitabu kigumu. Unajua tunaonaga tu hakuna vitabu vigumu kwenye Biblia kama kitabu cha Mwanzo na Kutoka. Bwana Yesu asifiwe. Mimi kwa upande wangu mimi. Kwa nini?
Ni vitabu vigumu, kwa sababu hata wewe kutoka katika dhambi na kuwa mtu mkamilifu ni vigumu bila neema ya ndio maana wengi walifia wapi? Jangwani. Yaani kutoka katika maisha tuliyozoea ya ujahilia kuishi maisha ambayo anataka Mungu tunatembea humo. Ndio maana mara nyingi tunakuwa tuko Misri, tunawaza Misri. Bwana Yesu asifiwe. Mara nyingi. Na pasipo mifano hakuna. Kwa mfano pia, ujue kitabu ni kigumu. Asema mti wa uzima uliwekewa makerubi ukalindwa. Na Kaini au Adam alikuwa akilima mbele ya bustani ya Eden, si ndio? Alikuwa akiona kule. Lakini ule mti wa ujuzi wa mema na mabaya haukuwa na ulinzi wowote. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ule mti wa ujuzi wa mema na mabaya haulikuwa na ulinzi, ni mti wa uzima. Kwa hiyo kuna mambo mengi sana. Twende kwenye ushahidi, maana ndugu swali tunazidishaje?
Anataka ushahidi. Ni kweli ni swala la kutaka ushahidi, ila nimesema angalia, kwa angenisikiza kwa wema angenielewa, ila alisikiza kutaka ulize swali. Na mimi nitajibu kwa kurudia yale niliyosema hivi. Ukisoma katika Mwanzo, nitaomba nirudie hii Mwanzo 3:17, inasema akamwambia Adam, kwa kuwa umesikiza sauti ya mke wako, ukala matunda ya mti ambao nalikuagiza nikisema usiale, ardhi imelaaniwa kwa ajili yako. Kwenye ardhi mtumishi kunatoka nini na nini? Ambavyo alivyovitaja nyuma, mboga za kundeni, si alivyotaja kule nyuma, mche utoao mbegu, si na matunda na nini na vitu kadhalika kadhalika. Unaona? Sasa anatoa neno ardhi imelaaniwa kwa ajili yako. Kwa hapa anaenda kuelezea hapa ni mambo yaliyotokana na laana. Anasema hivi, kwa uchungu utakula mazao yake siku zote za maisha yako, michongoma na miiba itakuzaliwa, utakizalia. Sasa mimi labda niuthibitishie yeye kabla, yani sasa haya mambo yaliyotokana na laana, michongoma na miiba yaliyotokana na laana, asemi ilikuwepo katika uumbaji. Sasa Mungu hapa anasemea ni kutokana na ile ardhi kulaani, anasema michongoma na miiba itakuzalia. Unaona? Sasa nikachukua hoja hii kwa mfano. Sasa ina maana Mungu mwanzo hakuviumba hivi. Mimi naamini hivyo kwa sababu ndivyo andiko alivyosema, michongoma na miiba itakuzalia. Unaona? Naamini hakuviumba wala kuviweka, ile kwa sababu ya ile laana ndo akatoa laana, nayo itakuja kwa ajili ya hayo mambo, michongoma na miiba itakuzalia. Nikatoa mfano, tumtafakari funza, ndugu zangu. Hivi ushaona sehemu kwenye jamii, sehemu yani labda niseme ukienda msituni, funza unakuta anaishi kama anavyoishi mchwa, wanatokana, wanazaliana. Funza anatokana na uharibifu, yani mwili ukioza, si nyama ikiharibika, anatokea kimaisha maisha, na sijui kama anatumia hata oxygen yule, kwa sababu watu wakitaka kumvuna funza wanachukua mfuko na nyama wanaiweka. Mimi nishaona mtu akivuna funza, anachukua mfuko na nyama anaiweka, anafunika, anaificha chini ya ardhi, anaifukia, anakaa zake miezi miwili mitatu, anakuta funza umejaa kibao, anachukua anaenda kuwapa wadudu na kadhalika, anasema ndo anakuwa, unaona. Lakini sasa ule mfumo wa kufunza kutokea ni baada ya kitu kuoza, kuharibika, na baada ya muda mwenyewe naye anapotelea humo humo, yani eleweke anatokeaga wapi, anakuja wapi, yani maisha yake eleweke. Kazi yake ilikuja ni baada ya mambo ya mizoga. Sasa je, swali kwake narudisha, funza ni kiumbe wa Mungu na wote tunaamini Mungu si aliumba. Sasa je, wapi Mungu aliviumba viumbe ili kiumbe kingine kife ili kiumbe kingine kitokee kile mzoga? Yaani kuna kiumbe Mungu alikiumba ili kiumbe fulani kife chenye kitokee ili kile mzoga. Ni jambo ambalo haliwezekani. Niko nifunza ni kiumbe ambaye kutokana baada ya uharibifu. Nikatoa option namba 2 kwamba hivi sasa tuje kwa nguruwe. Nguruwe huenda alikuwepo au naamini pia vile vile huenda hakuwepo, ila kwa sababu ya ile laana, kama alikuwepo basi amekuwa na madhara mengine mengi zaidi yaliyotokana na athari, kwa sababu hata nyoka ukisoma 3:14 Mwanzo, nyoka anaambiwa umelaaniwa wewe zaidi kuliko wanyama wote wa mituni. Na maana wako waliolaaniwa, ila yeye kalaaniwa zaidi. Kwa hiyo hata nguruwe naye ni miongoni waliolaaniwa kama alikuwepo, au huenda walitokea kwa kusudi jingine kabisa huko baadaye, kwa sababu viumbe vyake mwenyewe Mungu anasema hiki ni najisi, usiguse mzogo wake, si utakuwa najisi mpaka jioni. Mimi swali nilikuwa najitafakarisha hivi, sasa wewe Mungu, wewe mwenyewe uliviumba, na tunaweza tukafikiria huenda aliviumba kwa mkono wake nini akaviwekea kila kitu. Sasa wewe Mungu ambaye uliviumba, wewe unasema mtu akigusa atakuja kuwa najisi. Sasa sisi, wewe ambaye ulishika kabisa hapo uliumba, wewe vipi? Kwa hiyo mimi naamini ile laana ina athari kubwa sana tukifikiria katika upana wake mkubwa sana. Kwa hiyo naamini hivyo. Na siwezi kusema kama nguruwe hakuumbwa na Mungu, ila elewa point inayoda kumaanisha ni kitu gani, ni kwamba ile laana ndio iliyosababisha yote hayo.
Kuna mkono kwa mwalimu.
Bwana asifiwe.
Amina.
Asante mtumishi kwa somo.
Naam.
Ambao kuna vitu vinaibuka.
Ndio.
Unaviona kabisa kwamba hizi kitu kumbe ina point hii.
Ndio.
Sasa nikija katika hoja ambayo ameijenga mtumishi Kevin, ina ukweli na pia kuna sitofahamu nyingine. Kwa kitu ambacho tukakisema, kuna vitu ambavyo hatuwezi kuvijua kwa 100% katika ulimwengu wa zamani, ambaye anaweza kusimulia ulimwengu wa zamani ulivyokuwa, labda ni Nuhu, ingawa naye pia kusimulia mengi.
Sawa.
Alitoka kwenye safina akaingia kwenye ulevi. Kwa hiyo pointi, tukija katika practical and prophet kidogo, inaweza katupa picha ile ya roho ya unabii. Ya tukijenga tu hiyo hoja ya kwenye Biblia ile 1:31 Mwanzo, kwamba kila kitu Mungu alichokiumba kilikuwa chema sana. Sasa katika uchimbuaji tu wa vitu vingi vya wanyama, inasemekana wanyama wengi washapotea na baadhi ya mimea mingi imefanyaje? Ingawa pia kuna wanyama tena wanasema walipotea tena wanagundulika tena, kama kuna papa mmoja anasema amepotea miaka ya nyuma, ila juzi ameonekana.
Walimweka alama au?
Sasa unakuta kuna mweza mkagundua fuvu au wale fossil wale kwenye mabamba, kuta kuna kiumbe mnakiona ambacho kilishakufa ila kimebaki ni fossil. Nikisema fossil inaeleweka? Yaani fossil ni kiumbe ambacho kilikufa lakini hakikuoza. Kimekufa lakini kimeganda kwenye miamba, hakikuoza. Hata kuna watu leo ambao unakuta wamekuta kwenye wamekuwa fossilized. Yaani unakuta ni kama kipepeo alivyobanda akaganda pale pale akuoza. Sasa hivyo ni kama ajali. Lakini Mungu ameacha hivyo kwa ajili ya kuonyesha uumbaji. Maana kipepeo ulichogundua juzi ni kipepeo analingana na wewe. Kipepeo. Nzi analingana sijui na Frank. Sasa ina maana kwa ina maana wanyama wa zamani walikuwa nini? Wakubwa. Sababu wale majanti kina Goliath alikuwa ni futi 9 yule. Futi 9 huyu Hashim Sabiti ana futi ngapi? 7. Na mtu mrefu duniani ni 7.2. Futi 7.2. Sasa Goliath alikuwa ni ngapi? 9. Sasa hao kina Hashim ni wembamba. Sasa maandiko yanasema Goliath alikuwa ni jitu. Na Ogu mfalme wa Bashani ambao Musa alimuua alikuwa na urefu wa futi 13. Yaani ni Goliath na nusu. Ni mtu mkubwa sana huyo. Kwa hiyo maana picha hiyo inaonyesha bayana kwamba uumbaji baada ya dhambi umeharibika. Si tu kwa wanyama, hata kwa mwanadamu. Bila shaka leo hata Adamu akituona anaweza akatetemeka hata akafa tena. Kwa sababu unaona kama hii ni mbegu gani. Kwa mfano tu ukienda huko Kongo utakuta kuna watu jamaa wanaitwa mbilikimo Hata huko pia mmoja mmoja unamuona. Mimi mara ya kwanza nimeona mbilikimo nilishangaa. Yaani nilikaa nikamwangalia mpaka anaishia. Hata kumgusa nilikuwa naogopa, kwa sababu si kiumbe. Hata kule Kongo kuna jamii hawaoni wale mbilikimo kuwa ni kiumbe, wanawala. Yaani wao ni sungula kwao. Ndio unajua kwamba uumbaji umeharibika. Sasa mtu kama yule kimbilikimo ambao unamshangaa, chukulia wewe Adam atakushangaa vipi? Na mimi na wasiwasi hata hizi sura tunazoona leo, sura zetu hizi si zile ambazo Mungu ameumba vizuri. Tuna ile taswira ya mtu kabisa, lakini si ile ambayo Mungu ameumba awali. Kwa sababu leo kuna sura ambazo unakutana nazo unaogopa. Mungu anisamee, juzi nilikuwa kuna picha moja ya Msudani, yaani ni mweusi mpaka amekuwa kama wa blue. Unaona? Sasa nikaangalia huyu mtu labda amemcloning ama ni mtu kweli. Nikasema kweli dhambi imefanyaje? Imetuharibu. Yaani hata wanadamu wenyewe tumeharibika. Sasa tukuje katika viumbe vya asili. Viumbe vimechukua taswira nyingine mbaya. Kwa mfano, mbona huyu kuku bwana huyu Kevin kuku. Kuku ana sumu kama hujui. Mdomo. Kuna sumu yake akikubahatisha unakufa. Unashangaa tu wanafuga kuku wanakufa tu. Kuku akiuma nyoka jua anakufa eh? Mbona mate yako haya? Ukimtemea nyoka anakufa. Kwa hiyo una sumu hapo ulipo. Hata nyewe mmeshuhudia kuna mtu akiuma mtu anavimba na umuka mpaka jipu eh? Kwa hiyo mwanadamu ana nini? Ana sumu. Kwa hiyo uumbaji baada ya dhambi, uumbaji haukuwa rafiki tena, ukawa adui wa mwanadamu. Kwa hiyo yule buibui huenda alikuwa na matumizi yake mengine. Sasa akageuka kuwa anaua viumbe wenzake. Nzi badala ya kuwa kiumbe mzuri, sababu Mungu aliumba kwa kusudi lake. Huenda nzi huko katika ufalme unaokuja tutamkuta katika namna tofauti huenda. Sababu hata wale wanyama wengine ni nyoka tu ndio hatabadilika, ataendelea kuwa bila miguu. Lakini viumbe vyote vitageuka kuwa katika uasili ule wa awali. Kwa mfano, ameongelea habari ya mbigiri na miiba itakuzalia Nasema itakuzalia. Itazaa tu, sababu ina maana ni vitu ambavyo Mungu ameamua viwepo. Si kwamba hajakiumba, au sio? Lakini vinakuwa hadui. Kwa huko Amazon kuna mti ambao ukikaa chini yake utomvu wake ukikuangukia unakufa papo kwa papo. Utomvu tu. Na kuna miti inakula wadudu. Ushafahamu hiyo miti? Mshaona hiyo miti? Si ndio hiyo maua? Yaani inakaa hivi, akitua mdudu hata ndege inambana. Sasa chukulia ni ua linakula nyama. Au sio? Huenda kuna vitu ambavyo tujaviona vingi vya ajabu. Kwa hiyo naona huu uumbaji umekuwa mkatili kiasi kwamba si kawaida. Kwa hata huu unaona huu mchongo huu hii inaitwa nini? Inaitwa hii sonabari, huu mtu gani mkaratusi? Unajua mkaratusi ukiupanga katikati ya mtu unakunywa maji, unamaliza maji. Kwa nini umalize maji? Huku maji ilikuwa kwa ajili ya kumwagilizia nini? Bustani. Lakini unakunywa maji na maji nini? Unamaliza ile maji. Na ule mkaratusi ukiangalia katika hali ambayo inakuwepo, yani kifupi Mungu hakuumba viumbe, aliumba vile miti yote ambayo ukiila inakupa energy ya kuishi, inakupa afya. Ila kuna miti leo ukiila inakupa mauti, si ndio? Kwa hiyo maana leo mbigili, ingawa kuna unabii mwingine huko pale kwamba Yesu atakuja kumaliza nini? Miiba, kwamba ile mbigili ilikuwa inawakisha laana, kwamba dunia imepigwa nini? Laana. Lakini ukiangalia miti hii, unakuta ni mti huo Mungu ameuumba unaota miiba. Tuko pamoja? Lakini Mungu pia ameweka rehema. Ni miiba lakini unaota ua baadaye. Inaonyesha rehema ya nani? Ya Mungu. Kama ni miiba lakini inaota ua pia na matunda. Pia unaweza kula, kuna ile michongoma inazaa matunda, pia unaweza ukayala kwa kula tukua dogo dogo. Inaonyesha rehema. Lakini kwamba ni uumbaji huu umechange. Mwanadamu ambaye alikuwa haui anaua. Mwanadamu ambaye anakula nyama, ali nyama anakula nini? Nyama. Miti ambayo ilikuwa haina sumu inatoa sumu. Miti ambayo ilikuwa haina miiba inatoa nini? Miiba. Hiyo ndio uumbaji ambacho tunasema katika kitabu cha Mwanzo. Si kuna vitu vingine vilizuka pap? Hapana. Hakuna kitu ambacho kimezuka nje ya uumbaji wa nani? Wa Mungu. Bali uumbaji wa Mungu umebadilika baada ya dhambi.
Hapo muda umeisha. Nadhani mtumishi pale kwa conclusion hiyo hata mimi nimeelewa kwa conclusion anapokuwa amemalizia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu sasa alitumia mifano ya viumbe halisi vilivyokuwepo kutufundishia tupate kuelewa. Bwana Yesu asifiwe. Akisema mtini manake mtini ulikuwepo. Una tabia gani? Wanaokaa na mtini wanajua sifa za mtini. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu atubariki kwa kipindi hiki, panapoendelea na vipindi vingine, basi Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi. Tushukuru kwa ombi kwa kipindi hiki kilichopita, tukaribishe kipindi kingine. Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, tunakushukuru kwa kipindi hiki cha mjadala. Tunapoelekea katika vipindi vingine, uwepo wako kazidi kutamalaki katikati ya watu wako, na usikivu mzuri ukapate kuwa pamoja nasi sasa na siku zote, katika Kristo Yesu aliye Bwana na Mwokozi. Amen.